Ndugu zangu, kwa upande wa huduma za vipimo na matibabu ya malaria, serikali itaendelea kununua na kusambaza vitendanishi na dawa za malaria za kutosha kutibu katika vituo vya kutolea huduma za afya. Vipimo na matibabu ya malaria yanatolewa kwa wananchi bila malipo. Sasa hapa watumishi wa afya inabidi tuelewane. Sisi majukwaani, wanasiasa na kwenye maelezo yetu tunawaeleza wananchi kupima malaria ni bure, hasa kama unatumia kipimo cha RDT pamoja na dawa za malaria ALU au ile sindano ya malaria kali artesunate. Sasa mtu anakuja anaambiwa toa fedha. Labda tukubaliane tunaliekaje. Hawa wataalamu wa afya wanapojitetea, huyu mtu amekuja hospitali sina uhakika kama anaumwa malaria. Sasa hili tuliweke vizuri, sina uhakika kama anaumwa malaria. Kwa hiyo sasa ndio maana analipa fedha ya kumuona daktari na fedha ya kufanya kipimo. Tunaliwekaje? Lazima tuliweke vizuri. Maana mtu hawezi kusema tu naumwa malaria, inaweza ikawa COVID, inaweza ikawa changamoto ni. Kwa hiyo ni eneo ambalo wananchi wanatuona kama tunadanganya. Wananchi tukiwaambia kipimo cha malaria bure na dawa bure, wanatuona tunawadanganya. Sasa tuliweke vizuri, bure inaanzia wapi? Mimi naumwa, nimekwenda hospitali zahanati, nimemwambia daktari nasikia homa, nasikia kichwa. Sasa kama nikishamwambia nasikia homa, nasikia kichwa, akinipima MRDT, ndio nisilipie ile MRDT. Si liweke mganga mkuu wa serikali, hili lazima mliweke vizuri. Lakini kama nimeshakuwa confirmed malaria, kwa nini unaniuzia dawa? Kwa hiyo nataka niseme ndugu zangu wananchi, kipimo cha malaria ni bure, dawa ya malaria ALU na sindano ya malaria kali artesunate ni bure. Ukitaka zile dawa za brandi, hapo ndio unaweza ukalipia. Lakini natambua ipo changamoto, ndani ya wiki mbili hizi tutalitolea mwongozo vizuri. Ni sawasawa pia na kipimo cha TB. Tunawaambia wagonjwa wa TB kwenda kupima x-ray ni bure, lakini akifika pale anaambiwa pima kwa sababu sijui kama tayari ni TB au sio TB. Mimi nadhani tuliweke tu vizuri, kwa sababu tunapata dawa hizi bure, tunapata vitendanishi bure. Niwaahidi tu mambo haya tutayaweka vizuri ili wananchi wanaoumwa malaria wasipate kikwazo cha kupima malaria, kwa sababu tunataka kipimo kiwe ni bure na kitaendelea kuwa bure. Lakini serikali pia kupitia Wizara ya Afya tutafanya ufuatiliaji wa ubora, usalama na ufanisi wa dawa za malaria ili kujiridhisha kama dawa hizo zinafanya kazi kwa ubora. Matokeo ya ufuatiliaji huu yameendelea kuonyesha kuwa dawa zinazotumika kutibu malaria ni salama na bado zina uwezo mkubwa wa zaidi ya asilimia 96 katika kutibu ugonjwa huu. Kwa hiyo kubwa tunalowasisitiza ni kumaliza dozi. Usiache dozi ya malaria njiani.